When a nigga is typing, time nigga na type vitu kama hizi, when you see a nigga doing some shit, jua yeye ndiye anadetiwa, okay? He's a bitch. Mbona una feel need? Inamaanisha there is a lot that the woman is giving to you. The least that you could do to give back ni kufanya hizi michezo. Damn, hata sikuwa nimeona hii caption. Officially husband and wife, married to my beautiful queen. What? Hey.
Stupid.
Hey.
Stupid.
Hey, are you?
Are you dumb? Stupid or dumb? Huh?
Promoters, promoters, promoters.
Promoters. Promoters.
Naomba kazi ya 31st. Naomba kazi ya 31st ya kurukisha mwaka. Naomba. Naomba. Sijui kama mshai notice show mingi za old school na kuwaga nimekatwa nje. Hata hii show kubwa ili happen juzi sikuwa.
Oktoberfest.
Na wala hata maboy meupe ya mashow walikuwa hapo ndani na wakanipaka. Let me tell you why amunionagi kwa show mingi za old school. Number 1, sijuagi kulamba.
Buda, ona, banka nguo imeshona. Nimesoma, ndo maana hii huki na roga. Very fond of
Oh, okay. So no, the same day I covered this story of Magix Enga was the same day Nairobi Gossip would also do the same post on the same. Mi wasiwadanganyi, so mi ningewambia kama nilikuwa nimeiona hapa ningeanzia hapa. So naona they used the same exact photo that I used for the thumbnail over here. I think they used the same exact photo, but you see your point. Point ni Magix Enga simping like a bitch, and I think they've actually titled this better than I had thought. My initial concept ilikuwa kuita hivi da Magix Enga receives funding. Actually, time nilikuwa nimeandika kwa book, nilikuwa nimeandika Magix Enga receives funding and drops the old girlfriend, okay? By then sikuwa nimeona photo za huyu dem. Sijui kama I don't know if you are on the same boat. Let me see, just give me a sec. Yani hata nimeshangaa kuona hiyo story as I was looking for something else, something which I'm about to talk in a second. Before that, si niliwaambia Magix Enga anakaa msafi msafi after. By then when I wanted to record that, that was around November 20th, nilikuwa nimeona tu Magix Enga akirefurbish studio, vitu zikihappen, him rolling like this. I didn't know who was behind this, okay? I didn't know nani alikuwa kwa hii funding, okay? Only for us to realize later ni kadem kengine or it's mumamas, I don't know. I knew so, but it's crazy. Sikuangalia caption vizuri, kumbe alikuwa ameandika kwa caption officially husband and wife, married to my beautiful queen. What kind of SIMPanzee does that? It seems that Magix Enga needs the woman more than the woman needs him. So who's the bitch in the relationship? Woo! Enye, sikujua nitaanza kwa this new IP address na mobile. Let me get my sounds up. Exactly. When a nigga is typing, time nigga na type vitu kama hizi, when you see a nigga doing some shit, jua yeye ndiye anadetiwa, okay? He's a bitch. Mbona una feel need? Inamaanisha there is a lot that the woman is giving to you. The least that you could do to give back ni kufanya hizi michezo. Damn, hata sikuwa nimeona hii caption. Officially husband and wife, married to my beautiful queen. What? Hey.
Stupid.
Hey.
Stupid.
Hey, are you?
Are you dumb? Stupid or dumb? Huh?
Magix Enga, are you?
Are you dumb? Stupid or dumb? Huh?
Anyway, hatujakuja kuongelea Magix Enga in that sense, but with every day he's been getting more confident. Look at the body language, guys. We always say the body language. We always say the body language. Ni nani ana date nani kwa hii stuff? Ni nani ameleta gari kwa relationship? Ni nani anafanya life iko easy? Nani anafanya Magix Enga kaya na shine? Ni huyu dame. So you gotta do what the bitch wants.
Stupid.
Na nikwambia Magix Enga, wewe endelea kuchukua shortcut. Ukichukua shortcut, jua at some point you'll need to pay for that price. Endelea kuchukua shortcut, Magix Enga. Mimi si nani, lakini nakushow, some nigga will keep you accountable, okay?
No cap, no kizi, no ngepa. No cap, no kizi, no ngepa. No cap, no kizi, no ngepa. No cap, no kizi.
No ngepa, na kwa ground ni makwela tuna hepa.
And speaking of that, Magix Enga has also been posting, amekuwa akipost mangoma zake. Niliwaambia Magix Enga hataki kurudi kufanya production. He doesn't want to go back and chase the bag and do it from scratch. He doesn't want to rebuild from scratch. Magix Enga wants to be the star. Yeye anataka kuwa star wa show. Yeye anataka kukuwa msanii kama wasanii wengine. Magix Enga doesn't want to do the real work. Niwaambia, this is just covering the symptoms of the disease. You need to cover it's the real change, real growth starts from inside. Anyway, apart from that, kuna story ingine nimeona. Anyway, as I was showing you, Magix Enga na post mangoma. Clearly hizi zilikuwa signs of a fading character. Why do you have 120,000 subscribers and not even 1,000 people can click on your video willingly? Anyway, mi nikisemanga mi kuwa mtiaji. Anyway, kuna story nimeona DNA saying, if you don't know DNA, DNA is one of our OG guys in the hip hop community. So this is what he had to say. This is what I just saw. Ikaniambia, okay, we have some content.
Promoters, promoters, promoters. Naomba kazi ya 31st. Naomba kazi ya 31st ya kurukisha mwaka. Naomba. Naomba. Sijui kama mshai notice show mingi za
Guys, mziki ni tough. Guys, mziki ni tough ya Kenya, bro. Sijui, sidhani mnajua Kenya nasema. Guys, guys, hey. Kenya, the music scene is very tough. It's very few people who get to excel at it. And they usually keep insisting singers, watu wanaimba ama nini, they're usually more booked than watu wa hip hop, rap, media type shit. From where I see, unless niko wrong, mnaweza ni show. But DNA is requesting here, amekuwa akisema, he's been saying kwa hizi concerts mnafanya kina Ngoma Fest, kina sijui oh, kuna hii story nilicover just the other day. I hope I'm recording. The other day. What was it the other day? There is this story I made. Oktoberfest, yes, this video. Okay, hii video iko labeled Oktoberfest low-key better than blankets and chai. Okay, kwa hii Oktoberfest, the old Kenyan artists were performing. Where were named Kleptomaniax, Nazizi, Wyre, Nameless, Jua Cali, even Prezzo. Even Prezzo performed, my guy. Okay, niliwafanyia video just a while back. Bro, Prezzo had a catalog by the way. Okay, kina Wyre, all these guys performed. This was Oktoberfest. Ilikuwa ya old Kenyan music.
Zote wana muffle sound zote.
The millennials, it was for the millennials. And again, Ngoma Fest, I think kumekuwa na Ngoma Fest this year. Has there been Ngoma Fest? Ngoma Fest 2025. Ngoma Fest sijui kama imekuwa na 2025, but DNA is like, hey, nadai gig ya January, nadai gig ya 31st, guys. Nataka gig ya 31st, nataka show moja, at least moja. Na wanasema mwanaume ni kujibonga. Wanasema DNA saying, guys, sijui kama notice nakuwa left out of the list of old school shows. Okay, sijui kama mna notice, and I think I hadn't noticed until he said this.
old school na kuwaga nimekatwa nje.
Old school.
Hata hii show kubwa ili happen juzi sikuwa.
Exactly. Hiyo show kubwa nilikuwa juzi sikukuwa. That's Oktoberfest. It's the one that I just showed you, okay? Oktoberfest hakukuwa, nasema hiyo show kubwa sikukuwa. What else?
Na wala hata maboy miupe ya mashow walikuwa hapo ndani na wakanipaka. Let me tell you why amunionagi kwa show mingi za old school. Number 1, sijuagi kulamba. Number 2, hiki kijamani libifigi nakyo kumbe kinajuana na kila mtu na kiko kwa event zote.
DNA beefing. DNA uko na beef na nani? DNA beefing with DJ Pinye. I'm not seeing anything. Okay, it looks like a big, okay, inakaa like some shows, inakaa like some article. Let's see. I think one ase wameandika tu from what we just read. Continue that supporting. Okay, this year DNA also alleged that even people close to him have occasionally shut him out of shows and deals, claiming they fear being overshadowed by his performance ability. Okay?
So natafuta ni nani anasemea. And he emphasized that his financial expectations are modest, noting that he only requires a six-figure fee and maintains a minimal rider. Hata tusikie kenye anasema, natafuta nani wa DNA na book na yeye. Who's DNA been beefing with?
So nakuwaga na make sure nimekatwa nje. Number 3 and most important, mufunika kila mtu kwa show. Kila mtu. Except maybe Red Sun, Kenrazy, and maybe Jua Kali on a good day. Apart from our say, mufunika promoters, promoters, promoters.
Okay, acha tuendelee.
Kwa show. I give the best shows. Hata sikunywagi pombe bro, hata sitakagi kwa vitu kwa rider. So, juu Mungu akulagi nyama kwa nyumba ya mtu, naomba show. A polite 6 figures somewhere in Africa,
DNA, I don't know who's gonna tell it to you, like, but someone cutting you a check of 100,000 as of 2025, given your whatever catalog. Let me tell you,
Let me tell you something. Let me tell you something. All right. Let me tell you something. Let me tell you something.
DNA is DNA, DNA, CJ, are you?
Wait, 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 wait.
Are you?
Are you dumb, stupid, or dumb? Huh? Are you dumb, stupid, or dumb?
DNA, DNA, nobody's going to cut your six-figure check right now, 2025.
Huh?
They better cut the check for Kinayani. Donjo maber, DNA, watakata check ya Toxic ama watakata check yako. Sawa uko na catalog, sawa wewe ni uji, sawa wewe ni goat, lakini
Are you dumb, stupid, or dumb?
DNA, you're asking for 100,000 2025 from a promoter. Hauja release new music. DNA, I can't even help you. Ukienda na mimi court siwezi kutetea. Roho safi siwezi kutetea. DNA, I can't help you. I can't help you. Hata mimi si ati niko free.
Misko free kunwani do alibad na rauka fo juu ya madawa na tembea slow kwa stu mabanga na draw mbona una hate na dobo imekram mpepe na day confirm na dai shorobo kwa drum.
Mbona una hit na job umecram? Wacha tusikie where this is going.
I guess, or not so far from Africa, kwa sababu ya wepesi wa usafiri. Aya, nimemaliza kujitetea. Nimeomba show ya 31st. Please hit me in the DMs, I'm so easy to get. Profile yangu ya TikTok ndio the only official page niko nayo. Naomba kazi. Tutapiga show ya kufa mtu.
Kenyan artists are cooked. Guys, Kenyan artists wako cooked, by the way. Guys, huwezi kuwa unaomba kazi ya 31st on these videos. This clip is from 3 days ago. 3 days ago was today's 19th, on 17th. Huwezi kuwa unaomba job ya 31st, 17th. DNA, naelewa pesa ina move around this festive season, but I think you gotta find a way to book yourself. You gotta find a way to be marketable within yourself and within your reach. Huwezi kaa ukidependia binadamu. That's for one thing. Even Toxic said it in his interview, why he doesn't do collabs or anticipate them. Huwezi tegemea binadamu for your success. Everybody is all about self-preservation. Everybody wants to make sure they have their own cake. So you, DNA, I don't think, sijui mbona una make it, naelewa inabidi ujiongelele, but this speaks about your career, I think. Na hustle zako are beside the music industry. You gotta have some stuff going on beside the music industry. Lakini mi sijui kitu honestly.
Show ya kufa mtu. Let's go. Kwa show.
Wa
Ruka juu, banjuka juu. Life ni fupi na mimi sijifupi.
DNA, I don't know. I don't know. I don't know. I don't know.
Promoters, promoters, promoters.
Promoters. Promoters.
Naomba kazi ya 31st. Naomba kazi ya 31st ya kurukisha mwaka. Naomba. Naomba. Sijui kama mshai notice show mingi za old school na kuwaga nimekatwa nje. Hata hii show kubwa ili happen juzi sikuwa.
Oktoberfest.
Na wala hata maboy meupe ya mashow walikuwa hapo ndani na wakanipaka. Let me tell you why amunionagi kwa show mingi za old school. Number 1, sijuagi kulamba. Number 2, Hiki kijamani libifigi nakyo kumbe kinajuana na kila mtu na kiko kwa event zote.
Guys, mni plug ni kimtu kigani ki DNA anaongelea hiki kimtu ni kama alimdiss ama nini ama wala beef. Ati yeye ndiye anajuana na watu wengine wote ndani.
So nakuwaga na make sure nimekatwa nje.
What?
Number 3 and most important, mufunika kila mtu kwa show. Kila mtu. Except maybe Red Sun, Kenrazy.
Hey, DNA, I don't know, but you might need to get a NDA. Okay? DNA sijui naje nitakusaidia, but you might need an NDA, an undisclosure agreement. DNA, tafuta an undisclosure agreement. Utafute promoter last minute akubukia 100K. Because sioni hiyo do ikitoka. Hiyo do unaitisha sidhani itatoka. Sidhani.
Usinikatch na misi feelings kwangu ganji ndo mahili zime nice niko top kwa ceiling.
Usinikatch. Usinikatch.
Usinikatch na misi feelings kwangu ganji ndo mahili zime nice niko top kwa ceiling.
Mi siko free kuniona ndo alibana roka 4.